Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, bila shaka hatuna budi kupongezana kwa wale walioanza kufunga. Tukubali hili ni jambo limekuwa haliwezi tena kuondoka. Kama lilikuwa jambo lilikuwa haliko, sasa ni jambo limekuwa lazima liweko. Tuwapongeze walioanza, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awabarikie, na sisi ina haja inshallah, basi angalau tule pamoja. Si muhimu kufunga pamoja, si muhimu kula pamoja, ni muhimu tuheshimiane katika kitu kimoya. Mimi jamanini, wateni niwe mkweli, niwaulize swala. Nchi za Kiarabu zote leo zimefunga, je, lao ni moya? Nauliza swala hili, faida gani mimi na wewe pia tutafunga pamoja, lakini mimi na wewe hatuzungumzi, mimi na wewe twabaniana uchumi, mimi na wewe hatupendeleani kheri, mimi na wewe twalepuana, mimi na wewe tuna vita, mimi na wewe mipaka haingiliani. Kwa hiyo kuna nchi za Kiarabu hata ukaomba visa ukiwa wewe ni wa nchi fulani hawakupi. Sasa faida ya kuwa, hebu tuambieni ule umoja walonao, hiyo saumu imewasaidia nini? Astaghfirullah, hushindwa na Europe, lugha tofauti, dini tofauti, kabila tofauti, lakini wana kitu kimoya. Hakuna mu Europe hata kwenda sehemu yoyote ya Europe akaulizwa pasipoti, kile kile kitambulisho tu mfaa. Wewe niambia mu Yemen tu, nchi ngapi za Kiarabu haruhusiwi kuingia na Uarabu wake? Sasa faida ya kuwa wamefunga pamoja iwa. Kwa hiyo maana ya kilma wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun ni umoya wa dini, umoya wa hisia aliozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Vitu vitatu. Ukitaka kujua watu ni wamoya, angalia namna gani wanasikitikiana, namna gani wanahurumiana, namna gani wanashikana. Lakini usiangalie namna gani wanafunga siku gani, wanafungua siku gani. Funga siku yoyote, fungua siku yoyote. Haitokuwa na maana mufunge Jumanne pamoja, lakini mimi na wewe mbali mbali ngoma, salamu yangu huitaki. Na itakuwa na maana wewe funga Jumanne, mimi mfunge Jumatano, lakini nikikuona na furahi, ukiwa furaha yako ni yangu naifurahikia, na tatizo lako ni langu la nitatiza. Wala usijali umeanza lini kufunga, na usijiproud, sisi bwana watu wamoja, sisi watu Jumanne. Ikawa tatizo langu si tatizo lako na furaha yangu sio furaha yako, haina maana. Ibn Mas'udi radhiallahu anhu, kuna bwana mmoja alikuja akamwambia, bwana, mimi nataka kuwa rafiki na wewe. Akamwambia, kweli wataka au mazungumzo tu? Akamwambia eh. Akamwambia, ukitaka urafiki na mimi ni sharti ukubali kilioko kwenye mfuko wako, mimi nina haki zaidi kuliko wewe. Akamwambia ah, akamwambia umelisikia. Waarabu wana msemo usema la sami'. Ukimsikia mtu ukimwambia jambo, ah, sikuwa hajasikia, hajalipenda. Shati ukubali kiliokuwa mfukoni mwako, mimi nina haki nacho zaidi kuliko wewe mwenyewe. Hapo ndio kweli mimi na wewe ni kitu kimoja. Kwa hiyo Mungu atupe hakika ya umoja. Twautamani sana sisi umoja. Usimtukulie alofunga leo hana umoja na wewe, na wewe ulofunga leo usimtukulie atakayefunga kesho hana umoja na wewe. Ni wewe wamfanya yeye hana umoja na wewe.
Umoja ni kuheshimu aliokiweka mmoja, naye ni Allah jalla jalalu. Ikiwa hatutokiheshimu aliokiweka mmoja, wallahi tuswali dakika moja, tufunge dakika moja, hata kuwa tutafunga siku moja, hata tufungue pia, maanake ni urongo. Twafunga Jumanne, kuna wengine watafungua saa 10:30. Mbona wewe ufungui? Wataka umoja? Huyu ufungua, mbona wewe ufungui? Mwingine yuanza swaumu mapema, mbona wewe huanzi? Yeye umeanza swaumu, wewe hula huko, wewe ni mmoja na yeye. Lakini tujaribuni kama kweli twataka umoja, iwe yoyote anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah, asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jua wewe na yeye ni kitu kimoja. Furaha yake ifurahikie, msiba wake ukusibu na wewe. Bila shaka tuna tabia sisi, tukiingia ndani ya Ramadhani, ukimwona ambaye hamo ndani ya Ramadhani akifanya ambalo silo la Kiramadhani, hupata huwa mkali. Wewe bwana, hukuona mahali pa kunywa maji mpaka hapa? Taratibu. Usiweke Ramadhani ni kutokula, usiweke Ramadhani ni kutokunwa, usiweke Ramadhani ni kutoona mwanamke. Weka Ramadhani ni kuwa wewe huzioni. Mfano, wenye sukari akenda dukani, mwambia mwenye duka, hela ondosha hizo mikebe ya sukari nsiione. Alipojua kwamba mimi sukari hainifai, ni midhara kwangu mimi, hata ukamtia kwenye debe la sukari hata ajali. Kwa nini? Kwa sababu ashajenga katika saikolojia yake, hichi kitu kwangu mimi ni nini? Sumu. Mwenye chumvi, mwenye gaito, mwahitaji ile maradhi ya magoti, goita sijui, mwenye maradhi ya miguu ule alokatazwa, arthritis, haya, mwenye maradhi ya miguu, wenye kuswali kwenye ziti wakiona nyama ya ng'ombe hawanene, mate univuja, au kwambia mimi hiyo hainifai. Nini? Ashajenga katika saikolojia hii kwangu mimi ni nini? Ni sumu. Kadhalika na wewe Muislamu, jenga imani katika moyo wako kwamba alaye mimi simuoni wala kile anachokula ni sumu kwangu mimi. Anayetembea tupu mimi simuoni kama yatembea tupu, kwa sababu kule kuangalia anayetembea tupu ni sumu kwangu mimi, yani dhuru. Lakini ukituku jamaa, Ramadhani yote hili, wewe Ramadhani kwako umeiweka kwa njia nyingine, na ni wewe waweza, kwa sababu kuna mwingine ukimwona hata haikupitikii. Nini? Ni wewe mwenyewe umetaka. Wajua kuna vitu ni sisi wenyewe twalaumu tu. Mazingira Ramadhani ngumu hii na watu ni hawa utembea tupu, mahoteli ni haya kwa, ni wewe umeyataka kuweka magumu. Lakini hata wakati wa jikoni sasa, wale wanawake wapikao wanene nini, ikiwa wewe umeona alaye tu mambo kazi, au leo akipikao kile chakula atakasema azungumze lugha gani? Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu lazima tuwe nacho. Cha mwisho kumalizia, ndugu zangu, Ramadhani haina mambo mingi yataka. Ramadhani tutaka tuwe katika hizi ibara mbili nitakazokuzungumzia. Kwanza ichukulie Ramadhan qasirun la yahtamilu taksir. Ramadhani ni fupi, usifupilize wewe. Ramadhani yenyewe ni nini? Fupi, na wewe usifupilize kivipi? Ukafanya mambo kidogo. Yaani wewe nikwambie, umepewa kazi kama ile umepewa muda mchache, the more kwa namna utakavyofanya kwa wingi ndivyo utakavyolipwa. Na wewe wahitaji malipo, utafanya vipi? Utapumzika? Sasa mimi nimekwambia bwana, sikiliza, mimi nina kazi hii, kila dakika ukifanya $100 kwa mfano, na wewe wahitaji senti kweli kweli, utasema watamfanyia sekundi 3 tu tosha, dakika 3 tosha. Utafanya hivyo? Hutopumzika, hutolala, utafanya kazi kama farasi wa kijini. Nini? Kujua muda nilopewa ni mdogo na malipo ni kwa kadiri ya muda nitakaokutumia katika kukufanyia kazi. Sasa wewe eka katika akili yako, Ramadhanun qasirun la yahtamilu taksir. Ramadhani ni fupi, haitaki ufupilize katika kazi. Fanya kazi overtime, kwa sababu Period yake ku expire ni very short. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'ani, ayyaman madudat. Ayyaman, hata ukimpronounce utaiona haikubali kwamba ayyaman madudat. Ayyaman madud, siku kidogo. Sasa siku kidogo hutakiwi ufanye kidogo, siku kidogo yatakiwa ufanye vingi. Vipi utafanya wingi? Program. Please, program jamani, ni kila mmoja ajifanyie program. La pili, Ramadhanun qudumuhu uburun la yakbalu alfutur. Qudumuhu ubur la yakbalu alfutur. Ramadhani yapita haraka, haitaki uchoke. Pita haraka, ukichoka itakupita. Ha, inkwisha hivi. Kwani uliona vipi? Sasa ya wewe utasikia watu leo Saudia angalia mwezi nini, huna ulo. Kwa hiyo jamani, tiko watu Ramadhani badala ya kufanya biashara na Mola wao hufanya biashara na benki zao. Yeye ataka kujua mara hii mimi nataka nipate capital kubwa. Pata capital kwa Mola wako, ni mwezi mmoja tu. Fanya bidii na Mola wako, jitahidi Mola wako. Qur'ani hii tumeletewa haya ndani ya mwezi wa Ramadhani, jipangie uchache, usikose uchache juzu 3 kwa siku. Waweza? Waweza? Maji ya taratibu dakika 20. Umbe gani wewe? Utaifanyia nini baada ya Ramadhani? Una masaa ya kula tu. Kwa hiyo Allah Allah, tujitahidini inshallah, tujitahidini na tuhimizane. Na ukimwona mwenzako muhimize kama mlivyo mkihimizana katika mambo mengine, sasa pia tuhimizane kwa ajili ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Walioingia tuwapa tahnia, Mwenyezi Mungu awatakabalie, na sisi tutakaoingia Mwenyezi Mungu atufikishe salama salimini. Sote tutaingia, lakini tatizo tutatoka na nini? Hili suala jiulize. Mimi naingia benki na mabegi na soko la kuvuna. Atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa aqimis salah.